Mtazamaji, msikilizaji, mwalimu mwelekezi pamoja na walimu wenzangu, hamjambo.
Hatujambo.
Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza kuhusu mwanzo mgumu. Hapa ni wakati ambapo Mungu alikuwa ametuma Musa kwenda kwa Farao ili aweze kumweleza na atende ishara ili Farao aweze kulegeza moyo na achilie wana wa Israeli waweze kuenda kumwabudu, ambapo tunaona kwamba hiyo kazi haikuwa kazi rahisi, kama vile ambavyo tulikuwa tumefunuliwa katika maandiko jinsi Musa alipokuwa kule, kuna mambo mengi ambayo ilikuwa imefanyika. Kwa hivyo tukajifunza mambo mengi. Wiki hii tunaenda kujifunza kuhusu mapiko, ambapo nawakaribisheni tuweze kumakinika pamoja.
Amen. Asante Mwalimu David, unasema sema nini kuhusu hii lesson ya leo?
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ningependa sana kuwakaribisha katika lesson hii ya leo, lesson ya nne inazungumzia juu ya mapigo.
Yes.
Mapigo haya tunapata yalielekezwa katika nchi ya Misri baada ya kiongozi wao Farao kufanya moyo wake kuwa mgumu baada ya kuelezewa ujumbe wa Mwenyezi Mungu wa kuwaruhusu wana wa Israeli waweze kuondoka pale katika nchi ya Misri waende jangwani, waende kumtolea dhabihu. Lakini Farao alipofanya moyo wake mgumu na akakataa, ikabidi Mungu atumie mapigo ili kuregesha moyo wa Farao. Ningependa kuwakaribisha sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji.
Amen. Na asante sana. Aliyekuwa anaongea ni Mwalimu David. Ukitoka kwa Mwalimu David mambo leo tunakuja na Mwalimu Wanjala. Kutoka kwa Mwalimu Wanjala, Mwalimu Christine Nyakirali upunga mkono. Asante, na mimi ni Pastor Julius Mwaniki. Tunaomba Christine akaombe sasa.
Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu ishie mahali pa juu, tuache kwako tena tukikushukuru kwa sababu umetuwezesha tena kuja kwa ajili ya kipindi chetu. Baba, tubariki tunapoanza pamoja na mtazamaji, tupe mwanzo mwema na mwisho mwema, na Roho atuongoze katika Kristo, tuomba na kuamini.
Amen. Asante. Tunaanza sasa lesson yetu rasmi. Asante Mwalimu David, umeweza kutupatia picha katika sehemu hiyo ya kwanza. Ni jambo gani ambalo mnaliona hatujalitaja katika sehemu hiyo, walimu mnaweza kulichangia kwa sekunde kidogo? Mwalimu Wanjala, kuna jambo unaweza sema hapo?
Kulikuwa na mkulima ambaye alikuwa amefuka punda. Kwa hivyo alikuwa anaenda shughuli, alafu hii punda ikawa imekataa kusonga mbele. Tukaambiwa kwamba alichukua tawi nene akalisungusha. So aliposungusha likaamsha huyu punda akaanza kusonga.
Ndio.
Hasa nilikuwa na tafakari, kwani mbona kisa hiki Mungu tunatolewa kisa hiki? Kwa hivyo nikajifunza ya kwamba kunapokuwa na ugumu, tunapokuwa na ugumu katika kazi ambayo tumepewa kufanya, kama vile Musa alikuwa amepewa hiyo kazi, ameenda kwa Farao, Farao amekataa, ilikuwa lazima Mungu ampe ishara aweze kusungusha mbele ya Farao ili aweze kuchaji. Ndio jambo ambalo nilipata hapa.
Amen, amen. Sijui kama mwalimu unaweza sema nini kwa hiyo mwalimu Kristo.
Chenye nimeona hapo katika utangulizi sana sana ni kwa nini huyu Farao akafanya moyo wake mgumu kutoruhusu wana wa Israeli waende. Ilikuwa hawa walikuwa ni wafanyikazi, kazi ngumu wanafanya, walikuwa wanaleta uchumi wa hiyo nchi ya Misri ulikuwa umeinuka sana kwa sababu ya wana wa Israeli. So si rahisi hivi awaache, akiwaacha economy yake ama uchumi wa hiyo nchi ulikuwa ni unasorota. So alikuwa anawakatalia kabisa, akafanya moyo wake mgumu ili aendelee kukaa na hao watu wakimtajirisha.
Unaposoma lesoni, asante sana Mwalimu Christine na Mwalimu Wanjala. Unaposoma kitabu cha Kutoka 9 fungu lake la 35 inasemaje Mwalimu Wanjala?
Inasema hivi nikinukuu, moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa.
Asante sana. So moyo wa Farao ulikuwa ulikuwa mgumu, naye hakuwaruhusu wana wa.
mgumu,
Lakini unaposoma Exodus 1 fungu la 10, yaani ukisoma hiyo Mungu anapomtuma Musa amempatia marching orders ya kwamba let my people go.
Watu
Huo ndio ujumbe ambayo anayeambiwa, na tusisahau kuwa kwamba ni kusudi la Mungu kwamba wana wa Israeli watoke nchi ya Misri waende katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidia Ibrahimu kwamba kizazi chako kitarithi.
Amen.
Kwa hivyo liwe liwalo, Musa akatae, yaani Farao akatae, akubali,
akubali, ya Mungu itafanyika.
Amen. Thank you so much. Tunaenda katika sehemu hiyo inayofuata ambayo inayozungumzia kuhusu Mungu, yaani tuseme Mungu na miungu, Si ndio?
Kabisa. Ndio.
Mwalimu David.
Asante sana mwalimu mwelekezi.
Yes.
Katika sehemu hii tunaona ni kisa ambacho tunasoma kwa kitabu cha Kutoka 7 kuanzia mstari wa 8. Historia fupi ya Misri ni kwamba walikuwa na miungu mingi ambao walikuwa wanaabudu na inatajwa ni takriban miungu 1500. Na tunaona ya kwamba hawa miungu walikuwa ni miungu ya vitu mbalimbali. Kwa mfano, kulikuwa na mungu wa kifo, kulikuwa na mungu wa jua na miungu mingine mbalimbali. Sasa mapigo haya yanapoelekezwa katika nchi ya Misri, haya mapigo 10, kuanzia pigo la kwanza, vile tunaweza kuona pigo la kwanza lilikuwa kugeuza maji kuwa damu. Sasa ilikuwa imelenga mungu wa River Nile ambaye alikuwa amesimamia River Nile. Na Mungu kusudi lake lilikuwa ni kuonyesha Wamisri pamoja na Farao na nchi nzima kwamba yeye ndiye anadhibiti na yeye ndiyo Mungu wa kweli.
Amina.
Mungu ndiye anataka kuwaonesha kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli na yeye ndiye anadhibiti dunia.
Anadhibiti dunia.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine.
Asante sana. Unaposoma kitabu cha Kutoka 7 fungu lake ukianzia 8 mpaka 18, Mwalimu Wanjala, ni nini ulisoma hapo ukapata katika sehemu hii? Ni nini uliona kwenye somo hilo?
Kulingana na kitabu cha Kutoka 7:8 hadi 18, ni kwamba Mungu alikuwa kitabu kilikuwa kinajaribu kuelezea kuhusu miungu. Kuhusu miungu ambayo wana wa Misri walikuwa wanaabudu wakiwa pamoja na wana wa Israeli ambao walikuwa wamesukumwa kuabudu hiyo miungu. Jinsi ambavyo
David amesema.
Mwalimu amesema. Kwa hivyo naungana naye, ilikuwa hivyo. Kitu ambacho nataka kuongezea
Kuna kisa pale ambayo nyoka, fimbo inageuka inakuwa nyoka. Naomba kama tunaweza changia hiyo.
Sawa. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu aliweza kumpa, alikuwa amempa Mungu alikuwa amempa Musa ishara ya kwenda kutenda. So alipofika kule akawa ile fimbo ambayo alikuwa ameshika akaiweka chini ikageuka ikakuwa nyoka. So ilipogeuka kuwa nyoka, Farao pia naye akaita wachawi wake.
Naye akafanyaje?
Nao wakaweka pia chini fimbo zao zikageuka zikakuwa nyoka.
Kawa nyoka.
Lakini la ajabu kuonyesha ukuu wa Mungu ni kwamba Ukuu wa Mungu sasa kudhihirika ni kwamba ile fimbo moja ya Musa ambayo ya Musa aliyoweka chini ikameza hawa wote.
ukuu wa Mungu. Ile nyoka ya ambaye aliyo
Musa aliyokuwa nayo ikameza hivi nyoka vingine vyote ikaisha.
ikameza hivi nyoka
Kwa hivyo kuonyesha ya kwamba Mungu ni Mungu mkuu, ni Mungu ambaye amejaa utukufu na amejaa ukuu.
Asante sana. Mwalimu Christine, katika sehemu hiyo ni nini unaweza changia? Na hivi sasa nikuulize, ingekuwa nyoka ya Musa imemezwa ingelikuwa namna gani? Kwa mfano kama ingekuwa hivi.
Kama ingekuwa imemezwa hiyo nyoka ya Musa, ingekuwa basi Mungu huyu ambaye ni Mungu mkuu angekuwa hana nguvu na Farao.
ameshindwa, ni kama ameshindwa, Lakini sasa nyoka zao zinapomezwa ni kumaanisha Mungu wa mbinguni ambaye anatawala. Amen. Asante. Kwa hivyo shetani anaweza akafanya miujiza. Ni nini unaweza kusema namna hiyo?
Shetani anaweza akafanya miujiza, lakini miujiza yake inashindwa na miujiza ya Mungu. Kwa mfano hapo hapo hapa tunaona nyoka wa Mungu anameza zile nyoka za Farao.
Asante sana.
Ana alikuwa ni Mungu wao wa hizo nyoka na Mungu wa Mungu. Sasa Mungu wa Musa akaonekana Mungu wa kweli, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu ambaye anastahili kuabudiwa.
Amen. Mwalimu David, jambo moja alafu tumove hapo sasa.
Asante sana mwelekezi.
Yes.
Vile nilikwisha kusema kwamba mapigo haya yalielekezwa kwa miungu ya Misri.
ndio Ndio.
Na tunaona kuna mungu wa hakika ambaye alikuwa anaitwa Urias wa Cheti. Yeye ndiye alikuwa anafananishwa na swira ambaye ilikuwa katika kirauni cha Farao. Na ilikuwa inaaminika kwamba mungu huyu alikuwa anawatemea sumu Maadui wake. Sasa wao walikuwa wanaamini ya kwamba adui yeyote atakapokaribia nchi ya Misri ama ufalme utawala ule, ule nyoka angemtemea sumu na kuweza kumwangamiza, lakini tunaona ya kwamba yeye ndiye anafanya nini? Anaangamizwa, na inadhihirika ya kwamba kumbe Mungu huyo hakuwa na nguvu yeyote.
Haleluya. Asante sana Mwalimu David, umetuelekeza vizuri kwamba miungu hii, yaani tuseme mapigo yalikuwa yanaelekezwa kwa miungu ile, na Mungu naye alikuwa anataka kudhihirisha ya kwamba yeye ndiye Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe, kama yeye. Unaposoma kitabu cha Hesabu 33 fungu lake la 4, Biblia inasema Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na dunia, alileta hukumu juu ya miungu ile ya Misri na ikashindwa kusimama. Kwa hivyo ni kumaanisha kama Mungu alikuwa anafanya, it is an evangelistic campaign alikuwa anafanya, yaani mkutano wa Injili Mungu alikuwa anafanya katika nchi ile, ili ijulikane kwamba Mungu wa mbinguni ndiye Mungu, hii yote inayoabudiwa haina nguvu, haina uwezo wote.
Mwalimu, pia
Tunaenda katika sehemu nyingine, lakini kama kuna jambo dakika sekunde sekunde.
Kuna kitabu cha Kutoka 12:12 ambapo inaongelea kuhusu Mungu anasema nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Amen.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndiye
Na tuliona hili jina Bwana mwanzo. Hili jina Bwana ni jina ambalo walipokuwa wanalitaja hawakuwa wanalielewa. Hata Musa hakuwa analielewa, lakini lilianza kueleweka wakati Mungu anaanza kuonyesha nguvu zake sasa.
Nguvu zake.
Kwa hivyo Alikuwa tayari ameamrisha ya kwamba atafanya ugumu.
Amen. Asante Mwalimu Christine.
Amen.
Mwalimu Christine.
Ninaongezea kidogo kuhusu pia wakati ule wa Danieli kutoka kitabu cha Danieli 2. Tunaona pia Danieli anapokuwa naye wakati Farao aliota ndoto ikawa imemtoka, akaita wachawi wanga wamwambie, wakashindwa. Lakini walipomuita Danieli mtu wa Mungu akaweza kuelezea ile ndoto na tafsiri yake, kisha akamalizia kwamba si mimi bali Mungu wa mbingu, Na tena Farao akaja kusema hebu na Mungu wa Danieli aweze kuabudiwa na ajulikane kwamba yeye ndiye Mungu peke yake, hakuna Mungu mwingine.
Mungu wa mbinguni. Amen. Asante. Tunakwenda kwenye sehemu nyingine. Asante sana kwa changizo safi sana, safi sana. Tunaingia katika sehemu hiyo inayozungumzia kwamba ni nani ambaye aliyomfanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Hiyo najua hapo sasa wachanganuzi inaomba mutueleze ni nani alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Mwalimu Wanjala, naona kama uko tayari kusema.
Asante mwalimu mwelekezi, asante walimu ambao wametangulia kwa mchango wenu. Nadhani msikilizaji anatufuatilia na mtazamaji pia anatufuatilia. Mahali ataona kuna swali aweze kuelekeza jinsi ambavyo tutamaliza tutamwelekeza. Ni nani aliyefanya moyo wa Farao mgumu? Sehemu moja Mungu ndiye aliyefanya.
Sehemu moja ni Mungu.
Ni Mungu aliyefanya moyo huo kuwa mgumu.
Na sehemu nyingine
Hii inadhihirika karibu mara 9 katika maandiko. Anaweza pata katika kitabu cha Kutoka 4:21, Kutoka 7:3, Kutoka 9:12 na vitabu vingine ambavyo vimefuata hapo chini. Kwa tunaona kwamba Musa, Mungu alipotuma Musa aende atoe wana wa Israeli kule Misri ili waweze kuenda kumwabudu. Musa, hiyo visababu ambayo alipatiana ilifanya Mungu akaweka kikwazo cha akamwambia kwa maneno kwa kitabu chake kitakatifu ya kwamba nitafanya moyo wa nani? Moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa hivyo hiyo sehemu nyingine ya pili ningekaribisha mwalimu mwenzangu pia naye achangie kwa hiyo.
Najua tunataka tuelewe, kumbe hao watu wanapokuwa na mioyo migumu, nani anawafanya kuwa mioyo migumu? Ni Mungu.
Mungu.
Mpaka tupate hiyo kiini hasa. Tusipokipata hicho kiini bado tutakuwa tumefanya disservice to this lesson.
Ni kweli.
So muwe tayari.
Kulingana na Asante.
Mwalimu David. Mwalimu David.
Asante sana mwelekezi. Ninaweza kusema kwamba ingawa tukisoma katika kitabu cha Kutoka 7:3 kama ninaweza kusoma inasema, nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri.
Ndio.
Kwa kiwango fulani tunaweza kusema kwamba Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Lakini tunaona ya kwamba kwa upande mwingine
kwa upande mwingine
Tunaona ya kwamba Farao pia mwenyewe moyo wake ulikuwa mgumu. Kuna kitu mwalimu Christine anasema kwamba kuna faida ambao Misri walikuwa wanapata kupitia kwa hao Waibrania. Walikuwa wanawafanyiza kazi na uchumi ulikuwa unaimarika Kwa sababu yao.
Unaboreka.
Sasa alikuwa anaogopa kwamba anapowaruhusu waende, labda uchumi ungeweza kusorota. Ndio maana sasa alikuwa akafanya moyo wake ukawa mgumu. Sasa tunaweza kusema ya kwamba Mungu sasa aliruhusu hiyo moyo uweze kufanya nini? Kuwa mgumu. Kwa sababu kuna mambo alikuwa anataka kudhihirisha kwa ulimwengu.
Kabisa. Amen.
Mwalimu, nilikuwa nataka kusema hivi tena kwamba hata sisi kuna vile tunaweza kuwa tumefanya mioyo yetu ikawa migumu. Na kuna fungu linasema ya kwamba nitawafanya, yani nitawaacha katika tamaa za miili yenu. Sasa kama tumefanya chaguzi ya kutomfuata Mungu, Mungu anaweza akatuacha ama akaturuhusu tukaendelea na hiyo chaguzi ambayo tumefanya nini, tumeifuata.
Nataka mwalimu Christine aangalie hiyo sehemu inasema kuwa ni choice yake, sio Mungu, ni choice yake. Mungu ni kama anaboresha choice ya ile yake, anaiboresha. Yaani sijui kama uliangalia sehemu hiyo.
Kwa sababu Farao alikuwa anajiona kama yeye ni Mungu tena na miungu mingine. Ili Mungu ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu, ilikuwa moyo wake yeye akaona wacha amwachilie awe na huyo moyo wake mgumu, ili vile huyu mwalimu David amesema, ili Mungu aweze kutoa ishara nyingi za kuonyesha kwamba yeye ni Mungu, yeye ndiye anatosha, yeye ndiye anafaa, yeye ndiye aweze kudhihirisha hizo ishara zote ili hao waweze kujua, kwa sababu Musa mwenyewe hakuwa anaelewa huyu Mungu ni nani. Wana wa Israeli pia nao wenyewe hawako wanaelewa, walikuwa wamezoea, hata kama walikuwa katika nchi ya utumwa na ugumu, walikuwa wanaona. Sasa Farao pia mwenyewe hakuwa anamuelewa huyu Mungu. So Farao alipofanya moyo wake mgumu, Mungu alimwachilia ili aweze kuwa na moyo
Sasa hiyo ndio point tunataka. Mungu akafanya moyo wake kuwa mgumu. Yaani huyo Farao alifanya moyo wake kuwa mgumu. Anapofanya uchaguzi wa namna hiyo, ni Mungu anatoa uwepo wake. Anapotoa uwepo wake, sasa huyo anapata mapigo kwa sababu ni choice yake aliyoifanya. Yaani hivi sasa mtu amechagua kuwa muuaji, anahubiriwa anakataa. Mwisho Mungu anaondoa uwepo wake kwake, anamwacha, na anapomwacha anashikilia ile ile choice yake ndiye anaiendeleza. Nataka ili tuboreshe swali hilo tulijibu vizuri, tuangalie kitabu cha Warumi 24 fungu lake la Warumi 1:24. Kama kuna mtu anaweza soma kwa haraka itatusaidia sana kuelewa. Warumi 1:24.
1 24 inasema, Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao.
Soma, yes. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha kwa ajili ya nini?
Tamaa
Aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Sasa kile Mungu alifanya, alimuacha katika tamaa Maana aliangalia uchumi, akaangalia miungu, akawa anasikiza miungu badala ya kumsikiza nani?
za mioyo yao. Mungu.
Mwalimu, endelea kusoma kidogo mbele.
Inasema ili wafuate uchafu,
Ili waufuate uchafu,
hata wakafunjania heshima,
hata wakafunjiana heshima. Sasa Nataka uelewe hivi.
Miili yao.
Hivi Mungu kabla haja kupatia pigo huwa anakupa ruhusa ya kufanya marekebisho ama matengenezo. Mungu anataka ubadilishe. Kama wewe ni mwizi, Mungu anakuzungumzia. Hata kando kuna sauti zinakuambia unaiba, wacha kuibia wengine, ni makosa unaofanya. Ukikataa, kuna kipimo fulani ukifika utakuwa neema ya Mungu ambayo ilikuwa ikuregesha umeikataa, Mungu anakuacha kwa tamaa zako. Mwalimu, nisomee kitabu kingine, kitabu cha Kutoka 4:21. Tuone ni choice yake. Mungu alimuacha kwenye choice yake, kwenye uchaguzi wake.
21 inasema,
4:21 inasema
Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, Angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao.
Mungu anasema nitamfanya, kumaanisha ni kwamba ni uchaguzi wake yeye mwenyewe Mungu aliweza kuusindilia katika uchaguzi wake. Nafikiri tuelewe namna hii, maana Biblia inasema Mungu ametupatia tuchague aidha uzima ama laana ama mauti.
ama
Chagua kimoja. Hiyo ni kitabu cha Kutoka ngapi? 30 fungu lake la 19. Anasema chagua. So uchaguzi wake ndio ule ule Mungu ameusindilia. Naomba msikilizaji uelewe hilo jambo vizuri, kwamba tunapochagua uchaguzi mbaya sisi tunaangamia, lakini ukichagua uchaguzi kama Yusufu alichagua uamuzi wema kumfuata Mungu, hatimaye alifanikiwa.
Alifanikiwa.
Farao anafuata mkondo mwingine, anaangamia pamoja na jeshi lake na miungu yake. Jamani, haleluya! Tunachukua muda mwingi hapo.
Mwelekezi, kuna jambo kidogo.
Sekunde sekunde.
Ni kwamba Mungu ametupatia vile umeweza kusema, Mungu ametupatia Nafasi ya kuchagua.
nafasi ya kuchagua. Yes.
Na utakapochagua wewe, Mungu hawezi kuingilia, Hawezi kuingilia Kwa sababu umechagua, anakuacha vile vile wewe umechagua.
Hawezi. Ni uchaguzi wako. I love that.
Mwalimu,
Tunaenda kwenye sehemu ya tatu. Kama kuna changizo tutaichangia hapo kwenye nafasi ya tatu, sehemu hiyo ya tatu inasemaje hiyo sehemu ya tatu, msomaji?
Inasema mapigo matatu ya kwanza.
Mapigo matatu Ya kwanza.
ya kwanza.
Sasa Mwalimu David, wewe ndio kuna mic, tuambie ni mapigo gani hayo ya kwanza?
Asante sana mwalimu.
Yes.
Na haya mapigo matatu tunayaona katika kitabu cha Kutoka 7 mstari wa 14. Niruhusu tu nisome hiyo mstari wa 14 ambayo inasema, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi?
Soma, soma, soma tu.
Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama anakuja kukulaki. Na hapo mwalimu, naona imerudi nyuma kidogo.
Imerudi nyuma kidogo.
Kwa sababu tumepewa mpaka 8 mpaka mstari wa 19.
Unaposoma Exodus 7 fungu lake la 14 inasema moyo wa Farao ukawa bado mzito. Anapofanya mambo makubwa makubwa, Mungu anapofanya ile anapofanya miujiza yake, ili angalau huyo akaweze kuamka, lakini hakuamka, hakuona jambo. Alafu Mungu anamwambia Musa katika hiyo kitabu cha 18 fungu lake 8 fungu lake la 9 hiyo Kutoka, anamwambia kwamba Mungu anamwambia Musa, hakikisha umelisikiza neno la nani?
La Mungu.
Neno langu. Neno la Mungu lilikuwa ni kwamba wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri waende katika nchi ya ahadi.
Mwalimu, nilikuwa na ningependa kusoma kitabu cha Kutoka 7 mstari wa 17 ambayo inasema, Bwana akasema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyo nayo mkononi mwangu, nayo yatageuka kuwa damu.
Ndio.
Tunaona ya kwamba hiyo ndio ilikuwa ni pigo la kwanza.
Ndio.
Na vile tulikwisha kusema mara ya kwanza kwamba mapigo haya yalikuwa yanalenga Mungu, Miungu.
Miungu.
Sasa katika miungu ya Wamisri, nafikiri Mungu wa hiyo mto Nile alikuwa anaitwa Hapi. Mungu Hapi. Sasa Mungu anapolenga, anapoleta lilo pigo lilikuwa limemlenga yeye. Na tunaona ni maji yaligeuka yakawa damu, lakini yule Mungu hakuweza kufanya chochote, Hakufanya chochote, Hana uwezo, hana uwezo, Hana uwezo
Hakufanya chochote. Hana ulinzi. Huyo Mungu Hapi hana hana uwezo. Hawezi kutoa uzima na hawezi kulinda.
Hawezi kulinda.
Asante sana. Sijui kama kuna mtu ana sehemu hiyo jambo, Mwalimu Wanjala.
Asante sana Mwalimu David Mamboleo.
Yes.
Mwalimu mwelekezi, ningependa kuongezea jambo fulani Ya kwamba Mungu katika mapigo haya, tunapofanya moyo wetu kuwa mgumu, Mungu anatafuta mbinu Ya kuongea nasi kwa njia ambayo sasa tunaelewa.
Ongezea.
Na hiyo ndio njia sasa alikuwa anaongea na Wamisri na pamoja na Farao kwa njia ambayo wangeelewa sasa. Anaanza kutoa hizo mapigo, ambapo tumeona piko la kwanza lilikuwa kutengeneza maji yawe damu, ambayo inaashiria kwamba Mungu peke yake ndiye ako na ufunguo wa uzima, na anapobadilisha yale maji kuwa damu inaashiria kifo. Inaashiria kifo.
Ndio.
Mungu ako na mamlaka ya kufanya jambo lolote hata mpaka ifike kwa kifo. Kwa hivyo hii tukianza na hili pigo tunaona kwamba huko mbeleni kutaenda kuwa na mauti. Wasipo kama wataelewa hili, then kuna lile ambalo litakuja na litaashiria sasa kile ambacho Mungu alikuwa anakusudia.
Amen.
Amen.
Bwana Christine, kama una jambo katika sehemu hiyo, karibu.
Vile asante mwelekezi, vile ndugu Wanjala amesema ni kweli, Mungu mwenyewe ndiye ana uwezo wa kupeana uhai. Sasa na wao walikuwa wanaamini hiyo mto Nile na hiyo miungu ilikuwa hapo kwamba watapata uhai kutoka hapo.
Kutoka hapo kwa
Kutoka hapo kwa huo mto na huyo Mungu wao Hapi. Lakini Mungu akamwambia Musa, nenda chukua hiyo fimbo yako yenye ulitumia kuwaonyesha ishara ya kufanya nyoka ikawa nyoka, enda upige hayo maji. Alipoyapiga damu ikawa. Baadaye ya hiyo miungu yao ikakufa.
Ikakufa.
Kifo, damu.
Alafu Kunatoka tena baadaye kukatoka frogs, vyura ndani ya maji.
kifo. Baadaye kukatokea vyura Ndani ya maji.
Yaani mtu ambao anauamini kama kumbe ndio unatoa tena vitu vya kuangamiza.
Karibu kabisa.
Amen.
Tena ikaenda mpaka hiyo ikatoa yani dust, tuseme vumbi ikatoka hapo, uchafu ukatoka hapo. Sasa ule uhai walikuwa wanaamini unatoka huko haukuwa, ikadhihirisha kwamba Mungu peke yake ndiye anapeana uhai.
Na baada ya hayo mambo yote yanayofanyika, tunapotoka katika sehemu ya hiyo ambayo ya mapigo matatu ya kwanza, kuna jambo ambalo hata miungu walishangaa. Unajua, katika ile ya kwanza ya kubadilisha maji kuwa damu, hata wao pia walifanya. Kuna vingine walikuwa wale wachawi wa huko walikuwa wanafanya, lakini kuna zingine walishindwa kufanya. Ndiposa unaposoma katika kitabu cha Kutoka 8 fungu lake la 19, wao wakasema this is the finger of God. Hiki ni chanda cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu.
Amen.
Walitambua hivyo. Kwa hivyo hivi sasa Mungu anajidhihirisha kwamba yeye ndiye Mungu. Hata katika ulimwengu tunamoishi ni vizuri kutambua katika maisha yako anayekulinda ni nani? Anayelinda maisha yako ni Mungu. Hakuna mwingine ambaye anaweza linda kuliko nani? Kuliko yeye Mungu. Miungu haiwezi kukusaidia chochote. Kama watu wengine wana imani ya kwamba ati kuna dawa ya biashara, hiyo ni udanganyifu. Hakuna kitu kama hiyo. Mwenye kukupatia dawa ya pekee ni nani? Ni Mungu wa mbinguni. Jamani, Bwana apate sifa sana.
Alafu mwalimu, Mungu anapoleta mapigo kwa wana wa Misri, anawapa nafasi ya kutafakari. Mungu wa ajabu. Yaani Mungu hataki kuangamiza mara moja, anataka akupe nafasi ufikirie tena mara ya pili. Kama utabadilisha uweze kuingia kwa nafasi yake.
Asante sana. Thank you so much. Tunaingia katika sehemu ambayo inataja kuhusu mapigo mengine yanayofuatilia kama vile mapigo, kuna inzi, alafu nini tena inatokezea hapo? Kuna majipu yanatokea, kuna mifugo pia, machipu na kuna inzi zinatokea, kuna mifugo nayo pia inapigwa na pia tunaona machipu. Katika sehemu hiyo Mwalimu David, unaweza sema nini hapo katika hiyo sehemu?
Asante sana mwalimu.
Yes.
Tukisoma katika kitabu cha Kutoka 8:22 ama tuanzie
8:20.
Tuanzie 21. Inasema au kwamba uwapi ruhusa watu wangu, tazama nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake. Tunaona ya kwamba sasa Mungu analeta hilo pigo. Lakini tena jambo ambalo tulikuwa tunajifundisha hapo wakati mapigo haya yanakuja, sehemu ya Waisraeli ilikuwa imelindwa.
Imelindwa, Mungu ameilinda.
Mungu ameilinda.
So anataka waoneshe Waisraeli kwamba Ni Mungu anaye uwezo wa kulinda.
Mungu Anaye uwezo.
Wanaolinda wote ni sufuri. Hakuna jambo.
Kazi bure.
Ni kazi bure.
Amen.
Asante sana. Kuna kitu ambayo najifundisha kwenye lesson hii, na sio kama mnaona kwamba unapofanya moyo wako kuwa mgumu wakati unaitwa, unakaribishwa ili ukampokee Kristo, ukaweze kuwa huru, ukaweze kuwa na amani, ukaweze kuwa na matumaini. Ukikataa, safari moja unakataa, safari nyingine unakataa, unakataa, unaendelea kukataa. Mwisho Mungu anaweza kutumia tena viumbe vyake alivyoviumba vikawa kinyume chako. Hivi sasa ukiona inzi, inzi anawezaje kutesa mwanadamu aliyo na hekima namna hii? Mtu amesoma kuna mpaka anaenda mpaka kwa sayari zingine kama vile Mars. Kuna saa hii watu wanapanga na wanatuma robot, lakini baadaye wana mipango ya kwenda huko. Watu wameenda kwenye sayari zingine. Yaani elimu ya hapa ulimwengu ni nyingi, lakini wanashindwa na inzi. Inzi inaingia katika nchi ya Misri, wanashindwa kuimaliza. Hata saa hii si kuna hizi mosquitoes, umbu. Nani analala pasipokuwa na neti? Usipokuwa na neti utalala? Uwezo wa mwanadamu hawezi. Mungu anaweza tumia hata inzi ikaweza kutatiza. Ni kweli kwamba jamani, tunastahili msikilizaji na pia mtazamaji, ni vyema ufahamu kwamba ukimkataa Mungu ni unajiharibia, unajiangamiza wewe mwenyewe.
Mwalimu, Mwalimu, Mungu anasema katika maandiko ya kwamba hiyo kitabu nimekisahau, anasema ya kwamba hata binadamu kama atakataa kumwabudu, wanyama wake watamwabudu.
Mwalimu Wanjala. Ndio.
Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba nafasi ambayo umepewa ukikataa, atatumia viumbe vyake vimwabudu.
Amen.
Kwa hivyo tukubaliane.
Asante Mwalimu Christine.
Hata kuna mahali aliambia wale ambao wakati Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu, watoto wakawa wanamsifu na watu wengine. Alafu naona wale Mafarisayo walikuwa wanakataza. Yesu akasimama kuambia, hata kama mtakataza hao watoto, naweza kufanya haya mawe yakanisifu.
Amen. Asante sana. Sasa katika sehemu hiyo mnaona Mungu anataka kujidhihirisha kwamba kwa watu wote kama Farao amekataa, lakini Mungu anataka aongee na Wamisri watambue kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu aliye na uwezo na aliye na mamlaka. Hakuna Mungu mwingine. So na baadaye utakuja kugundua kwamba wana wa Israeli wanapotoka Misri, baadaye hatimaye utaona kwamba Wamisri wengine waliandamana pamoja na wao. Wakaandamana pamoja na waliotambua kwamba huyu wa Mungu wa pekee ni yule Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli. Asante sana. Nafikiri tumeongea vya kutosha katika sehemu hiyo. Sijui kama Mwalimu David kuna jambo umetaka kuliongezea.
Kuna jambo kidogo hapa. Tukiangalia katika pigo la sita, ambayo ni Kutoka 9 kuanzia mstari wa 8 mpaka 12.
Yes.
Ni nafikiri ni wakati majipu yaliweza kuangukia.
Kuangukia sasa.
Sasa wao walikuwa na mungu ambaye alikuwa anaitwa Mungu Isis.
Isis, yes.
Ambayo walikuwa wanatarajia ya kwamba yeye ndiye analeta dawa. Yeye ndiye anaponya. Lakini tunaona ya kwamba sasa hata wale waganga, wale wachawi ambao walikuwa wanafanya miujiza hapo mwanzo wakitengeneza zile nyoka, pia nao wanapigwa na majipu. Na huyu Mungu hatoi dawa.
Hatoi dawa.
Hatoi dawa.
Hatoi msaada wowote.
Hatoi msaada wowote.
Asante.
Mpaka waliweza kushangaa. Nafikiri hapo ndio walianza kutambua ya kwamba kweli kuna Mungu wa mbinguni.
Now, nafikiri Bwana apate sifa. Nafikiri kufikia hapa tumetambua kwamba Mungu ni aitwe Mungu.
Amen.
Acha Mungu aitwe Mungu. Yeye ni Mungu. Watu wote ni lazima watambue kwamba ni Mungu tu, hakuna mwingine. Hii dunia bado iko kwenye mikono ya nani?
Mungu.
Tunaingia katika sehemu ya mvua ya mawe. Hizo ni nafikiri hiyo ni kama ya saba sasa.
Ya saba.
Alafu tunaona mvua ya mawe, alafu baadaye tunaona tena nzige, si ndio? Nzige zinaingia, alafu tena giza.
Giza.
Giza linatokea. Giza inakuwa ni kama ya ngapi sasa hapo? Kama ya tisa.
Ya tisa.
Sasa hatimaye tutaona pigo la mwisho ambalo hata yeye naye yule Farao limemtingiza.
Limemtingiza.
Mwalimu Wanjala, unaweza sema nini kuhusu mambo haya tunayaona hapa sasa?
Bado tuko tumekiti katika miungu ya Farao na Wamisri.
Ndio.
Miungu ambayo ilikuwa inaongezea pia Farao kuwa miungu.
kati ya ile miungu.
Yeye anakuwa kati ya ile miungu sasa.
Kati ya ile miungu. Sasa Farao ndiye miungu hai.
Ndiye Mungu mwingine.
Hai sasa.
Mungu hai.
Kwa hiyo miungu.
Kwa hiyo miungu.
Kwa hivyo tunaona kwamba kuna anaitwa Nuti. Nuti alikuwa ni mungu wa Misri ambaye alikuwa naye kazi yake ilikuwa ni kulinda anga. Alionyesha kuwa anadhibiti kile kinachotoka chini ya anga na duniani.
Na duniani.
Alafu pia kulikuwa na Osiris ambaye alikuwa ni mungu wa mazao na uzazi. Tukisoma katika Isaya 28 2 utapata ufunuo zaidi kuhusu miungu hii ambayo ilikuwa inaabudiwa na Wamisri. Pia tunaona mvua ya mawe ambayo inahusishwa na hukumu ya Mungu. Hii sasa inaletwa kwa sababu ya hukumu ya Mungu. Mungu amekasirika, ameleta hizi mapigo haya yote kuanzia la kwanza, la pili, la tatu mpaka sasa tunaelekea karibu la nane.
La tisa tumemaliza, tunaingia ya tisa.
La tisa sasa tunaenda karibu la mwisho. Anaona hao watu hawawezi, hawaelekezi. Anaona Farao bado moyo wake bado ni umekuwa mgumu. Kwa hivyo anakasirika mpaka analeta mvua ya mawe ambayo inafanya inakuwa pigo ambalo linafanya usalama huko Misri unatorora sasa, unaanza kuharibika. Na vyakula pia vinaharibika. Sasa tunaulizwa, je, wataamini ama hawataamini? Wataamini neno la Mungu ama hawataamini? Watalitenda ipasavyo ama hawatalitenda ipasavyo?
Ipasavyo.
Lakini tunaona kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tufuatilie kwa makini. Tumefika pigo ambalo karibu tunafikia mwisho, lakini tunapata ya kwamba bado hao wa Misri pamoja na miungu yao wameshikilia. Sasa swali ambalo pia hata nasi tunajiuliza, wataachilia ama hawataachilia?
Amen. Tunamaliza katika sehemu hii, lakini ujue tusisahau our focus, main theme yetu ni kwamba Mungu amemtuma Musa kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli wapi?
Kule Misri.
Kule Misri. Na hivi sasa kwa sababu huyu Farao hakuwa mwerevu. Yeye alifikiri mambo yatakuwa rahisi, lakini kila siku Mungu lengo lake hakuna mtu anaweza yaani Mungu akiamua inakuwa hivyo.
Kweli, kweli.
Hakuna mtu ambaye atafrustrate mipango ya Mungu. Na watu wanakuwa wengine wanataka kuzuia mipango ya Mungu isiendelee, labda wana upinzani fulani, lakini kile Mungu amepanga kikuwe ndio kitafanya namna gani?
Itakuwa itatimia.
Ndicho kitakuwa. Unaposoma Mithali 16 fungu lake la 8, Biblia inasema ya kwamba kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutabakari hutangulia maanguko. Hivi sasa ishara zote hizi nyoka anabadilika, hata kama alifanya moyo wake ulikuwa mgumu namna gani, si angelikuwa afanye nini, alipewa nafasi ya kufanya uchaguzi mzuri. Angelifanya uchaguzi mzuri, nafikiri hangeliangamia. Lakini akaendelea kufanya moyo mgumu mpaka dakika ya mwisho akaangamia. Mwalimu David, kuna jambo nataka kuliongezea hapo.
Kuna jambo tunaona hapo.
Yes.
Wakati haya mapigo yameelekezwa sasa katika hii nchi ya Misri, tunaona watu wameona kweli hii miungu yao haina nguvu. Wao wanabadilisha nia, lakini si Farao.
Lakini si Farao.
Kwa sababu wanaenda kwa Farao wanamwambia ya kwamba ruhusu hao watu waende, waruhusu vile walisema kwamba hii ni chanda cha Mungu, hata wale waganga wenyewe na watu wenyewe wa Misri, hata wale waliokuwa karibu na Farao wameweza kutambua ya kwamba hii si kawaida, na huyu Ni mkono wa Mungu, na huyu Mungu kweli ana nguvu.
Ni mkono wa Mungu.
Wanaenda kwa Farao wanamwambia kwamba waruhusu hao watu waende zao, Lakini bado Farao anafanya nini?
Lakini anakataa.
Anakataa.
Mfalme haoni kitu. Mwandishi mmoja anasema hivi, mwandishi mmoja anasema hivi, anasema watu wake Mungu waliruhusiwa kuona ukatili mkubwa wa Wamisri ili wasidanganywe kuhusu mvuto unaoshusha hadhi ya ibada ya sanamu. Anaendelea kusema kwamba katika kupambana kwake na Farao, Bwana alionyesha chuki yake ya ibada ya sanamu na azimio lake la kuadhibu ukatili na uovu. Mungu alikuwa anataka ahakikishe kwamba ule ukatili na uovu ambao umefanyika kwa siku nyingi ufike kikomo, ufike mwisho.
Na Mungu akataka kwamba wale watu wa Misri waone nuru ambao walikuwa hawajaona, mpaka inafikia mahali ambapo hata wale waganga na wachawi wanatambua kwamba hapa huu ni mkono wa nani?
Wa Mungu.
Mwalimu Wanjala, neno lako la mwisho kwenye lesoni hii.
Asante mwalimu. Kwanza ningependa kueleza msikilizaji na mtazamaji ya kwamba kusudi la Mungu lazima litimie. Na kutimia halitimii mahali pale tu, anataka dunia mzima, mimi na wewe na mwingine tujue ya kwamba Mungu yupo na ni Mungu wa kweli na ni Mungu ambaye ako na msimamo. Tunaona katika mapigo haya yote lazima kutakuwa na mwisho ambao kutakuwa na mwisho wa ushindi. So Matumaini yetu ni kwamba kuna ushindi Na usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen. Haleluya. Amen.
Afadhali sasa usiache mpaka ifike piko la mwisho, utashangaa.
Mwalimu Christine, unasema nini kuhusu lesson hii kwa msikilizaji anayesikiza?
Kwa msikilizaji anayesikiza ni kwamba nitarudia lile mwalimu mwenzangu aliweza kusema kwamba Mungu ni wa upendo. Mungu anapeana another chance. Sasa hii angepeana ile pigo la kwanza hivi amalizane, lakini anawapembeleza, anawaonyesha ili analeta ili analeta ili mpaka mtu afanye nini kuona. Hata na sisi maisha haya Mungu hakuachilii hivi hivi, anakufunulia, anakuonyesha, anakupembeleza ili uweze kumjua na kumtambua na kumtii. So ni sisi ambao tutapenda kupotea. Mungu ameruhusu njia nyingi, vitu vingi kutendeka ili tuweze Hata matukio mgumu.
Kwa hivyo unataka kumwambia msikilizaji kwamba usifanye moyo wako kuwa Mwalimu David.
Mimi jambo ningependa kumwambia msikilizaji na mtazamaji ni kwamba miungu haina nguvu katika maisha yetu.
Amen.
Hakuna Mungu aliyeweza kuwa na kuwasaidia wale wa Misri. Kwa hivyo mimi ningesema kuna hata sahii kuna watu wanategemea miungu. Unapata hata wachawi, hata unapata
Washinde kwa jina la Yesu.
Hata unapata mwingine ameweka ilisi kwa mfuko.
Jamani
Na naweza kukuambia ya kwamba miungu hii haitakusaidia. Heri tumtegemee Mwenyezi Mungu ambaye ndio Mungu wa kweli na mwenye huruma na rehema, vile walimu wenzangu wamesema.
Haitakusaidia. Amen.
Mwalimu, kuna mwenye
Msikilizaji na mtazamaji, tunasema Bwana apate sifa. Tumefika mwisho wa kipindi cha siku ya leo. Juma lijalo tutaweza kuangalia kuhusu Pasaka. Pasaka ndiyo tutaangalia, ndiyo lesson yetu ya tano. Tunakualika kwa neema ya Mungu uendelee kufuatilia mafundisho haya, na unapofuatilia ili upate uondo wa mafundisho haya, unafuatilia kuanzia mwanzo na hadi mwisho. Nina imani kwamba Mungu atakubariki.
Amen.
Nina imani Mungu atakupa hekima na Mungu atakusaidia ili usifanye moyo wako kuwa mgumu katika kufanya maamuzi mema kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Tunapomaliza, naomba Mwalimu David atuombee.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kipindi hiki. Tulipoanza tulianza na wewe na tumeona mkono wako. Naomba ukaweze kumbariki mtazamaji pamoja na msikilizaji na mambo ambayo tumejifundisha hapa, wacha yawe msaada katika maisha yetu na katika safari yetu ya imani. Kuwa pamoja nasi pamoja na msikilizaji na mtazamaji wetu hadi tutakapoonana tena katika kipindi kingine kichacho. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Asante, tunasema Bwana awe nanyi. Amen. Thank you. Asante sana.